Yes, tumeshuhudia michezo kadhaa ikichezwa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba kama kawaida, unafahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kuwakuta baada ya mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji kuweza kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana, yani 0-0. Sasa zipo comment mbalimbali ambazo zimekuwa zikiandikwa, nikasema ngoja nikupitishe na ujue ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo nimeona pia Hans Rafael akishambulia kwelikweli kutokana na kile ambacho kinaendelea pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza kabisa ameanza na mtu mzima Seleman Mwalimu ambaye aliweza kumpiga kiwiko mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na kiwasha wa Dodoma Jiji na kuandika hivi: "Bro, una kipaji kikubwa sana, umebarikiwa kasi, nguvu na ujuzi wa kuwatesa wapinzani, ila acha hizi tabia za kuwapiga wenzako viwiko. Inawezekana ukatolewa mchezaji mchezoni na walinzi pinzani, ila jaribu kutuliza kichwa na kubaki mchezoni. Refa kameza buyu, ila ile ni kadi nyekundu ya wazi." Akaja tena kaandika, "Simba wamedondosha alama mbili muhimu dhidi ya Dodoma Jiji. Pongezi kwa Dodoma ambao leo wameonyesha sanaa ya ulinzi, walikuwa compact, pia walizuia kwa nidhamu na ufanisi mkubwa. Simba watajilaumu sana, kwani walikuwa na nafasi tatu za wazi ambazo zingewapa matokeo. Ino Loemba anatakiwa kufanyia kazi umaliziaji wake. Sijui leo Dodoma wamekula nini, ila wamecheza kwa intensity kubwa sana. Jamaa wamekaza sana, kama wanacheza hivi kila game watamaliza top 4." Akarudi tena akaandika, "Bado Simba ni timu ya dakika 50, baada ya hapo wanakata upepo. Ukiangalia msimu huu mechi nyingi za Simba zimeamuliwa kipindi cha kwanza, maana Simba wanaanza mchezo kwa kasi na swaga, ila kadiri muda unavyosogea wanakata upepo. Ukifanikiwa kuwazuia Simba kipindi cha kwanza, basi una nafasi kubwa ya kuokoa alama mbele yao, ya kuokota alama mbele yao. Bado wachezaji wa Simba hawana upepo wa kupiga pasi dakika 90 kwa kasi na nguvu ile ile." Hajaishia hapo, akaja kuendelea kushambulia na kukabia juu, akaandika, "Mwanetu mambo yamemkataa, kila jaribio linagoma, sio yule Mpanzu wa mwanzo, mambo yamegoma, confidence imepotea, namwonea huruma kibisa wala bado." Akaja tena akamaliza na kusema kwamba kwa Simba kama Simba wanataka kubaki kwenye mbio za ubingwa, mechi ijayo must win kwao, ni must win kwao. So far Simba wamezidiwa alama 5 na Yanga, hivyo mechi ijayo kama watafanikiwa kushinda watatengeneza gap la alama 2, ila wakifungwa wataachwa alama 8 na Yanga na kazi itakuwa ngumu sana kwao. Ni mtazamo tu, ni kile ambacho amekiandika kutokana na mchezo ambao